Nilipo panafahamika kama Hamamni Persian Bath, ambayo hamam ni sehemu ya kuoga kwa wanaume, ambayo hii ilianzishwa na mfalme wa tatu wa Zanzibar, Said Barghash Said. Kwa kutumia miaka 18 ndio jengo hili liliweza kukamilika.
Wala unazo hizo tabia, ukweli hujaunena, watu wakakusikia, vipembeni wanong'o.
Na sasa naungana naye Mama Zuhura ambaye yeye anasimamia hapa Hamamni Persian Bath kufahamu juu ya umuhimu wa kivutio hiki cha kihistoria kwenye historia ya Zanzibar. Zuhura, karibu sana kwenye Nirvana.
Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah.
Safi. Zuhura, wewe ukiwa kama msimamizi hapa, tuambie kidogo juu ya historia ya Hamamni Persian Bath ama hamam hizi. Tunafahamu kwamba mfalme wa tatu wa Zanzibar alitumia miaka 18 kuanzia mwaka 1870 mpaka 1888 kwa ajili ya kujenga sehemu hii. Lakini nini zaidi unaweza kutuambia juu ya historia na ambavyo sehemu hii ilianza kujengwa
Historia ya hili jengo limejengwa kwa ajili ya kuja watu wageni na wenyeji ili kuja kufanyiwa huduma za kupatiwa masaji. Ukiingia pamoja na kukoga.
pamoja na kuoga?
Huduma hizo zilikuwa zinafanyika kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Wanawake walipatiwa siku moja pekee ya Alhamisi kupatiwa, wanakuja siku moja ya Alhamisi, zilobaki zote wakina baba.
Kumbe na wanawake walikuwa wanakuja pia.
Na jengo letu lilikuwa nachukua watu wote wa Zanzibar, wageni na wenyeji, kwa sababu ni public bus. Na Zanzibar hamamu tunazo 8. Moja Hamamni, 2 Forodhani ndani ya skuli, namba 3 Maruhubi, namba 4 Mtoni, namba 5 Chuini, namba 6 Chukwani, namba 7 Kijichi, namba 8 Kizimbani. Hizo zilikuwa za wafalme na watu zake na familia zao, lakini public bath ilikuwa ni hii Hamamni.
Ambao hii ilikuwa ni historia ama chimbuko lake ni huko Oman, sababu mfalme Said Barghash ambao ni mtoto wa Said alikuwa ni kutoka Oman.
Ndiyo. Ni historia kutoka Omani. Ndo aliamua kujenga ili wenyeji na wageni, ili wanapotaka hizi huduma za kukoga na kufanyiwa massage, ili kuweza katika majengo yetu kupatiwa huduma hizo.
Okay, sawa.
Na kiingilio chake ilikuwa pesa 2 sawa sawa na senti 5 kwa wakati huo.
Hapa tulipo nilikuwa naambia kwamba hapa katikati hapa ndio sehemu ambako walikuwa wenyewe mtu ukishaingia anaosha miguu kwanza hapo kabla ya kuanza aidha kufanyiwa masaji ama kwenda kuoga. Tuambie zaidi.
Hiyo ni fonteni. Ulikuwa ukiingia hapo, ukiingia hayo mashubaka yote hayo ilikuwa kwa ajili ya kuwekea viatu, na wewe ili vazi lako ulilovaa ilikuwa unavua.
Ndio.
Baraza ile pale na alokaa kaka yule, kuna vazi la humu ndani unapatiwa. Ile pale kinyozi wa ndevu na nywele, hiyo hapo leka mkoba na nyuma yangu ndo unakwenda unapanda wewe juu, unavaa zile nguo unazoletwa kutoka kule ili kutayarishwa kukaa hapo kufanywa massage. Maji yalikuwa yakifunguliwa pale, bomba hilo hapo.
Aha. Basi tuanze kwenda. Kwa hiyo hapa wanasema kwa mfano hapa nguo za muogaji wanakuwa wanasema.
Hapa ukiingia unapanda huku wewe, palikuwa pana pazia. Nguo zilikuwa pale, baraza ile pale na alipokaa yule kaka. Sasa ukija hapa unapanda huku, unaletewa nguo za humu ndani, aina ya kikoi unavaa ili kwa kupatiwa pale kwenda kukoshwa miguu na mikono.
Aha, hapa chini.
Hapo chini.
Ehe,
Ukimaliza ndo unakwenda ndani kwa kufanyiwa massage.
Haya, twende ndani tukaone. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya masaji na sehemu ya kuoga
Kuoga ni mahamamu haya mawili, hodhi tunaita au basi.
ndio hamamu yenyewe.
Hamamu ni neno la Kiarabu. Basi ni neno la Kiingereza. Mahodhi ni neno la Kiswahili.
Sawa sawa.
Hii ni sufuria ya shaba ambayo inapigwa moto nyuma sehemu ya jiko. Maji yakijaa humo yanakuwa ya uvuguvugu. Ukimaliza kufanywa massage unapata huduma ya kukoga hapo.
Aha.
Ukitaka
Na unashuka hapa na ngazi na nini.
unashuka unaingia ndani unakoga. Akimaliza kuna tundu ile kule, maji yanatoka, wanatoa.